Safari za maisha mwanadamu zimejaa na changamoto zisizokwisha, na kila ukicha leo ni afadhali ya jana. Lakini pamoja na yote, hakuna kitu kikubwa zaidi kama kinaweza kuumiza ukikosa matumaini na ukosa tumaini jipya. Najua mnapitia wakati mgumu sana juu yangu mimi, na siku zote mchumia juani hulia kivulini. Wacha tupambane. Hiyo siku nitakayokuwa nimekaa kwenye kiti cha enzi, basi tutakaa pamoja tule chakula huku tukinywa mvinyo tukifurahi na kusherehekea. Kwa hiyo naomba tuvumiliane hizi changamoto zote tunazopitia. Kipumbu, na kuamini hii safari tutafika pamoja. Mwanyoka dada yangu, kuwa mvumilivu, simama na mimi mpaka mwisho wa safari. Samira, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Naomba usimame na mimi bega kwa bega mpaka mwisho wa safari hii.
Hilo ni jukumu langu Ntanzi.
Gwete, hupaswi kuwa katika hali hiyo. Kwa sasa hivi wewe una nguvu za kutosha, unaona uwezo wa kuua nyoka wote walioingia katika himaya yetu, kama ilivyokuwa akifanya marehemu babu yako. Alikuwa na uwezo wa kupambana na nyoka aina yoyote ile, na hizo nguvu zote kwa sasa wewe unazo, mizimu ishakupatia, na panapoendea mbeleni utakuwa na maono. Jambo linalotaka kutokea lolote lile la hatari, liwe zuri liwe baya, wewe una uwezo wa kuliona kabla hajatokea. Cha kukusisitiza Gwete, kuwa makini sana na hizo nguvu, usitumie kwa ajili ya wanahimaya kujua wewe ni nani. Tumia kwa ajili ya kukomboa himaya. Hakuna nyoka yoyote anayeweza kukuzuru wala kukuzuia jambo lako.
Siku zote mwindaji huwa na moyo wa ujasiri, na sisi wote hapa tunaamini kuwa wewe una moyo wa ujasiri. Ntanzi, sisi sote hapa tutasimama na wewe bega kwa bega mpaka tuhakikishe unakinyaka kiti cha ufalme. Na mimi naamini kabisa hata mizimu itasimama na wewe bega kwa bega mpaka kuhakikisha unakipata kiti cha ufalme. Kikubwa Ntanzi, kuwa na moyo wa subira.
Nimefurahi sana kusikia maneno yako Ndali, na imani tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa safari hii.
Kwa sasa mimi sina nguvu zaidi ya kuwasihi nyinyi wapambanaji na mashujaa, komboeni himaya hii. Mimi ni mtabibu tu, patakapo kushinda mtabibu nipo hapa. Rudi, nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Umenielewa Gwete?
Nimekuelewa vizuri mganga Aguba.
Woza mambona Shoshizita.
Sugu, naona muda umezidi kuwa mrefu sana, alafu mambo yako yanaenda pole pole, busili ya kinyonga mwenda pole. Vipi kuhusu ahadi yangu?
Mfalme Ntonge, mimi ahadi yako natimiza, na tena sisi nyoka huwa hatuna utaratibu wa kushindwa kutimiza ahadi pale tu tunapokuwa tumeahidiana jambo. Isipokuwa wewe Ntonge ndio umeshindwa kutimiza ahadi yangu.
Ah, Sugu, nafikiri kitu unachokihitaji katika maisha yako Ni kuwaruhusu wanahimaya wote wachukue mvigivigi kisha waje wakuponde.
Gwete, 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 Mwila, Mwila.
Takuwa hapa. Unalia nini?
Gwete atakuwa kwenye hatari.
Hapana bwana Gwete anajielewa, hatakuwa kwenye hatari. Kaa. Mama. Twende, atakuwa salama, sawa?
Mfalme Ntonge aliyeahidi ameahidi. Hakikisha ahadi inakuwa ahadi.
Woza mambona.
Amani ya himaya yetu iwe juu yako mfalme.
Na kwako pia. Vipi? Nipe mrejesho kuhusiana na Ntanzi.
Kuhusu kijana Ntanzi mfalme, Ntanzi bado hajapatikana na uchunguzi na upelelezi unaendelea kufanyika mpaka ajulikane wapi alipo, na nitashughulika mpaka apatikane. Nihakikishe kijana Ntanzi na kundi lake nimewafikisha mbele yako mfalme. Kuwa na amani mfalme.
Siwezi kuwa na amani angalikuwa Ntanzi bado hajakamatwa. Hivyo basi, hakikisheni mnamkamata Ntanzi kisha mmlete hapa nimsurubu barabara.
Tahakikisha nimemleta kwenye mboni zako za macho, utamshuhudia na utamtazama na utamhukumu unavyotaka mfalme, wala usiwe na wasiwasi. Kuwa na amani kwa hilo.
Sawa, nimekuelewa. Vipi, wakupatie zawadi ya boga tena?
Hapana, zawadi ya boga watanipatia baada ya kumaliza shughuli.
Sawa sawa, kaendelee na majukumu yako.
Mzee Kashindi, tumefanikiwa kiasi kikubwa sana kumpoteza kijana Ntonge. Mpaka sasa inatakiwa tujitahidi kwa hali na mali Tufanye linalowezekana haraka iwezekanavyo, ili tumweze kumkabidhi kiti chake cha enzi kijana Ntanzi kabla hatujaharibikiwa. Endapo kama tutachelewa zaidi, basi tutaharibikiwa haraka sana.
Sawa, nakutegemea.
Tajitahidi na nitajitahidi ili tusiweze kuharibikiwa mpaka tuhakikishe tumemkabidhi kiti chake cha ufalme kijana Ntanzi.
Sawa.
Woza mambona shoshizita. Ntanzi.
Mama, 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 hey, hey, mama, walinzi, walinzi, nendeni huko nyuma. Mama, mama.
Tonge, acha kiti changu cha ufalme na acha kufuatilia familia yangu. Huu ufalme sio wa kwako, ufalme ni wa kwangu. Na yule kiboko ndani ya maji sasa amekuja nchi kavu.
Walinzi, mama, walinzi, ni kwa nini mmeondoka katika ulinzi wenu?
Kwa amri yako mfalme.
Saa ngapi? Saa ngapi? Haujui kama kuna mtu kanikaba? Mama, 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 kaangalieni tena. Arudini. Mama, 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 mama.
Habari Tanzania, kwa majina naitwa Karim Kitwana. Mimi ni mwongozaji wa filamu kutoka katika kampuni ya Swahili Nation Film iliyoko mkoani Tabora.
Simfahamu.
Kuna kitu nataka nikwambie. Huyo mwanamke uliokuwa naye ni hatari sana.
Niko hapa kutangazia nafasi za mafunzo ya sanaa na ujasiriamali, na hii ni kwa yeyote mwenye kipaji cha sanaa ya uigizaji. Karibu sana. Huduma ya malezi, makazi na maradhi ni bure kabisa, na fursa hii ni mahususi kwa wakazi wanaoishi nje na mkoa wa Tabora tu. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia namba zinazopita hapo chini. Wahi sasa, nafasi ni chache. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kutazama filamu zetu mpya, tembelea YouTube channel yetu ya Swahili Nation Film. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante.
Kwa shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Katika himaya ya kale mambo na iling'ara, mfalme wa amani alipendwa na watu, lakini giza likaja kutoka ndani ya kiti cha enzi. Intonge akasaliti damu, Akamwaga damu ya baba yake. Nyoka watu wakainuka, wakavunja milango ya hekalu, wakaanza kuwinda roho za waovu na wanyonge. Lakini Ntanzi, mtoto mchanga wa ufalme, alisimama kama simba kuiokoa mabaki ya taifa. Maadui wanakuja, ufalme hautakufa, damu ya malkia bado inaita. Mapenzi na visasi, vita vya nyoka vitarudi kwa moto. Mtonge alitaka enzi milele kwa sumu ya usiku, kwa nyoka watu waliobeba roho za kivuli. Alipenda utawala kuliko maisha ya ndugu zake. Alitaka dunia igoti kwa hofu ya macho yake mekundu. Sina penye ya Ntanzi ya kukimbia wala kuanguka. Alikusanya mashujaa akawaita watu wa milima, simameni, ya nini yetu, damu ni ya mababu. Vikosi vya nyoka vikatetemeka mbele ya nuru ya Ntanzi. Ah, mbona Ntanzi uyinkosi yamadlozi. Nyoka bawela, bawela.
Nyoka wameanguka, wameanguka.
Woza, woza mambona, ufalme umerudi nyumbani kwa mikono ya shujaa aliyezaliwa na kizaa. Mapenzi yakashinda hofu na visasi vikazikwa na damu ya watesi. Hey, Ntanzi, hey, Mambona, sauti za mababu zinaita, ufalme umerudi kwa haki,